Hii imeletwa iratibiwe na Ofisi ya Waziri Mkuu, na niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na hasa kwenye eneo hili la Sera, Bunge na Uratibu. Lakini watekelezaji wakubwa wa programu hizi ni Wizara ya Mifugo, lakini pamoja Mifugo na Uvuvi, lakini ni pamoja na Wizara ya Kilimo, lakini vile vile Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi upande wa pili wa Muungano Zanzibar. Na programu hii kwenye wizara hizo nilizozisema zinapitia katika taasisi zetu wezeshi ambazo zimeanzishwa kisheria na zimepewa jukumu la kuhakikisha programu hii inafanikiwa. Na taasisi hizo ni pamoja na Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, Shirika la Uvuvi Zanzibar ZAFICO, Wakala wa Mbegu ASA, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania yani TARI, na Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu yani TOSCI. Ndugu zangu, leo tunaposhuhudia upatikanaji wa vifaa hivi ambavyo vimenunuliwa kupitia kwenye programu hii, ikiwa ni pamoja na magari na pikipiki. Hivi ni vitendea kazi muhimu sana, na pia ni kielelezo kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, bila shaka ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kudhihirisha kwamba imetekelezwa kwa viwango vya ufanisi ambao ni ufanisi wa hali ya juu. Programu hii kama ilivyosemwa na wenzangu, pamoja na ununuzi wa vifaa hivi kwa awamu ya kwanza, bado tutaendelea kupokea vingine na vingine. Inakusudia pia kununua meli za uvuvi katika Bahari Kuu, meli 8. Miradi hii na magari haya ambayo leo tutayagawa yatasaidia kuendeleza kwa kiasi kikubwa ukuzaji wa viumbe maji, kuwezesha wakulima wa mwani kufanya vizuri, lakini kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa na tija na inaleta hasa tija kwa wakulima wenyewe na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Na mwisho wa siku, mafanikio yatakayopatikana ni pamoja na kuimarisha kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi na ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja kupitia kwenye sekta hizi kubwa za uzalishaji, sekta ya uvuvi na sekta ya kilimo. Kwa hiyo maana yake ni ndogo tu kwamba mradi huu ama programu hii inaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye uzalishaji na uendelezaji wa biashara kwa kuzingatia mazingira halisi tulionayo ndani ya taifa letu, na wote tunafahamu umuhimu wa uboreshaji na uzalishaji wa mbegu zinazotosheleza na hasa katika sekta ya kilimo na kwenye eneo la mbegu za nafaka na mbegu za mafuta, mahindi, alizeti, maharage na mimea ya kunde. Hilo ni jambo lenye uhitaji mkubwa katika kilimo cha kisasa na kilimo cha kibiashara kwenye taifa letu. Lakini tumekuwa tukitamani kwa muda mrefu tuhakikishe nchi hii inakuwa na uboreshaji wa sekta ya uvuvi. Mifumo ya uendelezaji viumbe maji kwa lengo kubwa la kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojihusisha na sekta ya uvuvi. Lakini tunataraji kuwa na tija kubwa sana katika uzalishaji wa mwani kwenye taifa la Tanzania na hususan upande wa Zanzibar. Na ndugu zangu, hatumung'unyi maneno, waajiriwa wengi na wanaojiajiri wengi katika sekta ya uvuvi, kilimo, mwani ni akina mama na vijana.
Kwa hiyo bila kumung'unya maneno tena, ninaomba niseme maono haya muhimu sana ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile maono ya rais wetu Dr. Hussein Mwinyi yanaenda kuleta ukombozi mkubwa wa ajira kwa vijana na akina mama. Tupigie makofi viongozi wetu.